Sema kalla, mwanadamu bwana, hebu mtazame anapokuwa anapojiona arraau istaghna, anapojiona amejitosheleza hivi, basi huwa anajitia kama hataki mambo ya Allah mtukufu kwa namna yote. Akijiona kwamba mie nina familia kubwa na hakuna linalowezekana na watu watanisaidia. Na ndiyo ilikuwa mantiki ya washirikina wa Maka, au sivyo? Alipita Abu Lahab akamkuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafanyeje? Anasali. Akamtazama, halafu akamwambia ya Muhammad, akamwambia ewe Muhammad, alam anhaka an hadha, wewe sijakukataza mambo ya kusalisali wewe? Fahaddadahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamtisha. Alipomtisha yule bwana alisemaje? Atuhaddiduni wa ana aktharu nnasi fi hadha alwadi nadiya. Alimwambia atuhaddiduni, Muhammad, unanitisha mimi, wa ana aktharu nnas fi hadha alwadi nadiya, na mimi ndiyo mtu ambaye nina watu wengi wa kuweza kuwaita kuliko wewe. Nikipiga kelele moja Muhammad hutoki hapa, unanitisha kwa lipi? Tazama maneno ya watu, anaona kajitosheleza, eh? Ndiyo Allah mtukufu akazileta radi katika Qur'ani, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara. Kalla, mwambie akome, la in lam yantah, kama hakuacha lanasfa'an binnasia, tutamkokota na tutamwadhibu kwa kumburura kutokana na nywele za utosheni kwake. Nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya, basi hebu nawaita watu wake, sanad'u zabania, na sisi tutamwitia malaika wa motoni. Kalla, Muhammad, sikiliza, la tutihu, usimtihu, wasjud, sujudu, waqtarib, na mkurubie Allah mtukufu kwa sunufu taati.